Karibu tena katika kipindi hiki cha Ukumbi wa Siasa, na nitauliza hili Mheshimiwa Ngogoyo, kusuluhisha SHA na SHIF na yale mengine, tulikuwa tunahitaji handshake
Hauhitaji MOU ama maelewano ili kuweza kutimiza mambo ya SHA na SHIF. Ya kwanza ni unafiki kwa rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusema kwamba lazima waandike MOU ndio mashida ya Kenya yaishe. SHA na SHIF, shida ya SHA iko wapi? Number one, pesa haitoshi mpango ule ambao wako nao. Mmechukua pesa kwa wafanyikazi, pesa ambayo mnakata ya SHA na SHIF, lakini kuna kiwango ambacho kinafaa kutolewa na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Inahitaji about 34 billion. Unaongezea na deductions. Kisha unapata sasa 100% kwa zile pesa ambazo zinahitajika. Tukizungumza sasa hivi, watu wengi ambao wanakatwa hizo pesa hawawezi kupata matibabu, wale wanakatwa. Wacha wale wanalipiwa sasa na serikali. Na huu ni mpango ambao haukuwa kamilifu. Wangechukua counties kama 5 kwa mfano, waone namna
jinsi ambavyo hii mpango utakwenda.
itaweza kufanya. Wachukue kaunti ambazo ziko na idadi ya watu wengi kama Nairobi hivi, alafu wachukue kaunti ambazo ziko na watu wachache. Ukishafanya huo mfano na uone unatimiza kazi vizuri, basi unafanya rollout nationwide. Sasa hivi walitoka kwa mpango ule wa NHIF. Kama ingelikuwa ni mimi, tungeendelea na huo mpango, ukiangalia kama mpango wa SHISHA utaweza kufanya kazi. Lakini sasa ukileta Raila Odinga na useme sasa tumepata suluhisho kwa sababu mashida ya Kenya yanahitaji watu wawili kuzungumza, basi inamaanisha kuna unafiki.
Mheshimiwa Nabii alikuwa anasema tukiwa mapumzikoni kwamba ana namna ambavyo anajua kupitia huu mpango wa ushirikiano mambo yatakuwa tofauti.
Unajua, kwanza huyu Ngogoyo ambaye anaongea hapa ndio walikuwa wenye hii mpango by the way, kabla mambo yao na ya siasa iharibike. Mahali waliharibikiana mimi siwezi jua, lakini hata wakati huu ukifuata vile mimi nilisema bungeni, and it is there you can check.
Sasa nyinyi mmeinherit
Niliwaambia kwamba hamuwezi tumia mshahara kama chanzo cha pesa ambazo zita elekeza kulipia matibabu ya universal healthcare.
matibabu. Yes.
Na nikawaambia duniani kote ambapo kuna mpango wa universal healthcare, fedha hutengwa katika bajeti kwa njia nyingine na serikali kuu. Hizo fedha zinatoka mahali ambapo kila mmoja anajihisi amechangia. Lakini kuchukua ushuru tu kupitia kwa kodi ya mshahara haitawezekana, kwa sababu watu walioandikwa kazi ni watu milioni 4 kati ya watu milioni 57. Unatumia mshahara ya watu ya milioni 4 kusponsor watu milioni 57.
Na
Na nikasema ni nini inatakikana kufanywa ili fedha, because mwananchi wa kawaida wa jua kali, niliwaambia na wamejionea, haitakuwa rahisi alipe hizi fedha.
unaamini masuala ambayo unayazungumzia na ambayo unasema yapo katika upande wenu wa ODM mliyazungumzia, yakifika hapa mbele yatakuwa implemented kwa manufaa ya mwananchi?
Tunazungumza yatazungumzwa because hakuna njia nyingine dadangu. Unajua ni nchi yetu sisi wote, na mahali tuko ni mtu yoyote ambaye ana mawazo ambayo inaweza kutukwamua kwa haya mambo ya SHA, atukwamue. Na mimi nimependekeza mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nimependekeza ni kwamba ni ushuru wa aina gani unaweza muhusu kila mtu bila maumivu yoyote. Jinsi vile mnavyochukua pesa kupitia kwa mafuta kuweka kwa barabara, chukueni pesa kwa mafuta. Wacha na mambo ya kusema watu wanaolipa mshahara peke yao. Weka pesa kwa fuel levy, weka shilingi 2 ama 1.5.
Okay.
You will raise enough money ya kuweka kwa hii.
Natumai mambo ambayo unayazungumzia yatakuwa adapted na wale leaders wawili ambao wanaendesha wakati huu serikali ya broad.
Unajua pia ninashangaa sana. Mambo mengi ni watu wanayatengeneza ndio yanakuja kwa viongozi.
Okay.
Yeye sio ati kiongozi anaamuka tu na ako na mambo yake.
Wakati ambapo unazungumzia hilo, nikisikiza wakati mabadiliko yakifanyika pale bungeni ya kamati mbalimbali, wengi walikuwa wanasema they are aligning ministries na wale ambao kama wenyekiti, ili kuhakikisha kwamba wakati ambapo wanapitisha sheria zinaandamana na wale ambao ni viongozi katika. Unaamini wale ambao wanawekwa katika nafasi hizo ni wataalam? Mheshimiwa Ngogoyo.
Sio, kuna wale ni wataalam, kuna wale sio wataalam. Kuna wachache wamepata nafasi, ninaamini ni watu wanaweza kufanya kitu kama Profesa Nyikal, Daktari Nyikal alikuwa daktari pale Kenyatta. Ni mtaalamu wa mambo ya udaktari, so ninamwamini huyo. Kuna wengine siwaamini kabisa. Kwa mfano kuna ndugu yangu Mheshimiwa Shinali. Mheshimiwa Shinali is not a labor person, sio mtu amekuwa kwa mambo ya labor, ni jirani yake mheshimiwa, lakini ni vizuri kueleza pia walifanya ile inaitwa broad base, kujaribu kuweka tu watu kupata nafasi. Kama ni utaalam, Mheshimiwa Ndindi Nyoro hangeenda nyumbani. Kama ni utaalam, Mheshimiwa Gakuya hangetolewa kwenye kamati ya trade. Na wengine baadhi ya wale wapo. Why are committees so important? Kamati zinasaidia kukagua mradi wa serikali. Kwa mfano, kwa plan, na kwa sababu mheshimiwa amenieleza kwamba sisi ndio tulipanga, kweli tulipanga, we have something called the plan. Universal healthcare tulikuwa tuitimize sio kwa mishahara ya wafanyikazi peke yake. Tulikuwa na kitengo kinaitwa GOK contribution. Ilikuwa ushikanishe GOK,
Na mishahara.
mishahara na voluntary contribution. Ilikuwa mara tatu. The whole sum uweke mahali pamoja. Na kwa insurance wanaita kitu inaitwa pooling of risk. Unaweka pesa pamoja kwa sababu sio watu wote watakuwa wagonjwa wakati mmoja. Hivyo unaweza kutibu wale na wakaweka kitengo kingine inaitwa chronic illnesses.
Okay.
Hiyo ambaye serikali, pesa ya serikali ndio ilikuwa itumike pale zaidi.
Na
Lakini kwa kutekeleza hawajatekeleza vile tulikuwa.
ulisema plan ilikuwa kwa pepa.
Ilikuwa kwa pepa.
Yeah.
Lakini kwa vitendo hata rais anadanganya akisema inafanya kazi kwa sababu walielezwa, wameweka budget ya 4 billion mwaka huu ambao tuko.
Wakati
Budget ambayo inahitajika ni 34 billion. Uko na deficit ya 30 billion. Hiyo ni kumaanisha kuna mtu ataenda kufanywa dialysis, kadi haitakuwa na pesa. Na ndio kwa maana kwa matibabu ya meno kwa sisi wote ambaye tunakatwa pesa kama mimi, uko na shilingi 1900 peke yake.
Na hapo ndio nauliza, wakati ambapo broad based inaendelea, Rais William Ruto unamuona kwenye kampeni kama ilivyokuwa wiki jana, mlimuona katika kaunti ya Nairobi, na anatoa ahadi baada ya ahadi, kuanzia ile ya chapati nyinginezo, na nikawa nikijiuliza hizi ahadi ambazo zilikuwa amezitoa katika manifesto yake zimetekelezwa miaka miwili baadaye, miaka miwili unusu.
Liza, kwanza ninataka nisaidie Ngogoyo.
Niko na dakika 5 kabla nikamilisha.
Mheshimiwa Shinali si mwenyekiti wa kamati ya labor, ni mwenyekiti ya kamati ya trade. Na hakuna mfanyibiashara.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Unajua wakati mwingine watu hawapigi kelele. Hakuna mfanyibiashara mzuri kuliko Shinali.
Okay.
I can tell you for free.
Uzuri ni kwamba turejee kwa hilo.
Na pia nataka
Ni rafiki yangu, lakini ni broad based tu, mpata kwa sababu
nikueleze, ngoja,
Umesema hakuna
pia nataka nikueleze some of the best managers and some of the best leaders ambao wamekuwa kwa makamati.
hakuna.
You only need knowledge which you have acquired.
Ila katika
No, not that you have gone to school. And I want to give you an example. The best ever minister in this country was Tom Mboya.
Hiyo sio kweli.
What was his speciality?
na hapo ndio
A Form 2 dropout, but who was very clear in what he wanted.
ila swali lenye niliuliza ni kwa kuwa walisema they want to align ministries pamoja na pale bungeni.
Nataka, no, ndio nakwambia kuna vitu vingi sana unaangalia ukiweka mtu. Skill. Unasikia vizuri. Kwanza the most important in hii serikali imekuwa na shida na leadership ya departments. Kwa sababu Kulikuwa na shida gani katika kamati ya bajeti? Kulikuwa na shida kubwa sana kwamba there was skewed allocation of
Nyoro leo amezungumza by the way na akasema kwamba ameonewa katika mambo mengi ila ameachia Mungu.
ndio hivyo. Sangesema ile ameonewa. Mungu ni nini tena? He knows where he's seated. He's my close friend. Kwamba resources were skewed. Fact, the budget figures can show.
And you want to believe kwamba Nyoro peke yake ndiye aliskew resources na wenye.
Out of 224 billion of shillings of road, 164 went to one region.
Na hapo ndio nakuuliza wewe una ushahidi kuhusiana na lile unasema, na endapo ni ukweli, ina maana Nyoro peke yake ndio katika kamati hiyo amekuwa na uwezo wa kufanya hivyo?
Hiyo ni nini? You know, the buck stops with the head. Period.
Mazungumzo yake Nyoro umeyasikiza hii leo kabla uondoke ama tukamilishe, lakini hajakuwa clear katika whether ako huku ama kule, lakini la mno amesema anashukuru tu,
Mimi naamini kama ilikuwa lazima Ndindi Nyoro atolewe, angetolewa na wanakamati wote, kwa sababu kamati ya watu 27 mtu mmoja hawezi kuwa alikuwa akipanga peke yake.
walikuwa wanapitisha wote.
Walipangana kama kamati, na pesa ama fedha ilizoenda katika regions tofauti, kamati hiyo iko na wawakilishi kutoka regions zote.
Na unajua
Lakini nikimalizia kwa mambo ya makamati, huyu ambaye tumeketi naye Nabii Nabwera is an expert wa mambo ya kuandikana HR. Kama huyu angepewa kamati ya leba, tungekuwa tukisema basi wamepewa vizuri. Amenyimwa yeye, lakini wameenda kupatia wale ambaye hawaelewi hiyo kazi.
Lakini anaunga mkono broad based.
Lakini kwa sababu anaunga mkono Raila Odinga, ndio kwa maana amekubali.
Miaka miwili baadaye, miaka miwili baadaye,
Ni unafiki wa hali ya juu.
Liz,
ninajua muda wangu umekamilika.
ngoja, ngoyo.
Ni muda wangu, ni muda wangu.
Haelewi.
For once
Wacha nimueleze vizuri.
Na unajua,
nina sekunde 30.
Mimi kama kuna kwanza mimi sikutaka kwenda kwa kamati ya leba na sababu zangu. Kuna kamati mbili nilitaka na niko kwa hizo kamati. Kamati ya elimu, na wewe unajua vile ninavyochangia kwa mambo ya elimu. Kwa sababu kabla hata niende kwa mambo ya HR nilijifunza mambo mengi sana kwa hiyo mambo ya walimu. Na katika hiyo
lakini alinyimwa kamati huyu. Alinyimwa.
Nyinyi
sikutaka kuwa mwenyekiti.
He was the better expert.
Mimi ndio nilikuwa na negotiate.
Wengine hapo wamepewa hata kusoma
You don't give yourself.
wewe na wengine mliwekwa mpaka catering. How do you speak of this?
Mimi nimewekwa kwenye broadcasting, natangaza vile SHA haifanyi kazi, natangaza vile rais anataka kutengeneza machapati Nairobi, sio barabara. I am broadcasting what should be broadcasted. Mabaya ya serikali niko tayari kuyasema, na yale ambayo hawatimizi, na vile wanavyodanganya Wakenya kwamba wanafanya kazi ilhali ni ahadi ambazo hazifiki mwisho.
Miaka miwili baadaye, serikali hii imepiga hatua kwa yes or no?
Iko na changamoto.
On a scale of 1 to 10, 0.5.
Alright, asanteni sana kunipa nafasi kuzungumza nami, ila najua wewe kidogo umechelewa, huyu alikuwepo kwa muda, lakini next time utafika mapema. Asanteni sana, ila kwa nakamilishia hapo awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Roda Nyamai.